Washtakiwa hao wamedhaminiwa kwa shilingi bilioni 6.6 na hati za mali zisizohamishika zilizowasilishwa katika mahakama ya Kisutu, ambapo dhamana ya vigogo hao imetolewa na hakimu mkuu mfawidhi wa mahakama ya Kisutu baada ya washtakiwa kutimiza masharti ya dhamana yaliyotolewa na jaji wa mahakama kuu Winfrida Korosso. Jaji Korosso alisema ili washtakiwa wawe nje kwa dhamana, kila mwombaji alitakiwa aweke dhamana ya shilingi bilioni 2.1 au hati za mali isiyohamishika zenye thamani hiyo, na wadhamini wawili watakaosaini dhamana ya shilingi milioni 20. Baada ya hati hizo kuwasilishwa mahakamani hapo, hakimu alikubaliana nazo na kuwapatia washtakiwa dhamana, lakini wakili wa serikali Christopher Msigwa aliomba mahakama hati hizo zikafanyiwe uhakiki kwa sababu zingine ana mashaka nazo. Aidha, wakili Msigwa amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na itatajwa tena Disemba 30 mwaka huu. Washtakiwa ambao hawajaomba dhamana na wamerudishwa rumande na mahakama kuu ni msimamizi mkuu wa ICD Azam Eliachi Mrema, mchambuzi mwandamizi wa masuala ya biashara TRA Hamisi Omari, Harun Pande wa kitengo cha mawasiliano ya kompyuta ICT TCRA, meneja uendeshaji usalama na ulinzi wa Azam ICD Raymond Louis na meneja Azam ICD Ashraf Khan. Disemba 3 mwaka huu, Masamaki na wenzake walipandishwa kizimbani katika mahakama ya Kisutu wakikabiliwa na mashtaka ya kula njama ya kudanganya na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 12.7 kutokana na makontena 329 kutolewa bila kulipiwa kodi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.